Wananchi ambao bado hawafahamu kwamba huduma za kibingwa zinapatikana hapa, bado wanatoka kwenda hospitali za juu. Naomba muchukue nafasi ya kuwaeleza wananchi kwamba huduma za kibingwa zinapatikana katika hospitali ya Mwananyamala, lakini pia zinapatikana katika hospitali zote za mikoa. Wasipate shida ya kutoka hapa na kutembea na kwenda zao katika hospitali, labda wakiamini taasisi ya mifupa MOI ndio tu wanaweza wakatibiwa shughuli zao na shida zao za mifupa. Hapana. Wasielewe kwamba kwa matatizo yote ya magonjwa ya moyo lazima waende kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete. Hapa tunao madaktari ambao yako magonjwa wanaweza kuyatibu ndio waweze kupata referral za kwenda kule. Kwa hiyo tuwaeleze wananchi. Tumemwona mwananchi mmoja tumemtembelea pale ambaye amezungumza kwamba mimi nimepata ajali ya gari, wakati ninapewa referral kutoka hospitali fulani nikaambiwa mpelekeni Mwananyamala. Kwenye gari akawa anawaeleza Mwananyamala au Muhimbili, watu wakamwambia Mwananyamala. Hili tatizo litawezekana Mwananyamala? Ambiwa ndio. Leo pale mwenyewe ametamka kwa mdomo wake, nilikuwa siamini, leo nimeamini. Kumbe haya matibabu mpaka Mwananyamala pia yanapatikana na sio lazima niende Muhimbili. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji huu. Tumempunguzia matatizo kiasi gani huyu mwananchi kutokwenda kule mbali. Mwananyamala hapa ni karibu, familia yake itafika, lakini tumewapunguzia mzigo Muhimbili kuto kumhudumia mtu ambaye tunaweza tukafanyaje tukamhudumia. Kwa kufanya hiyo tunawapunguzia mzigo madaktari wetu walioko kule Muhimbili waweze kuwahudumia wale tu wanaohitaji huduma za kibingwa bobezi. Lazima uwekezaji ulioko katika sekta ya afya na serikali na Mheshimiwa Rais ni lazima uendane na sisi utendaji wetu uakisi ule uwekezaji ambao umewekwa. Kwa hiyo niombe sana tuwape elimu. Tuweke elimu kwenye sehemu zile pale za mapumziko pale OPD, wekeni TV watu wazione huduma zinazotolewa, kwamba hapa pia ukivunjika mguu tunaweka chuma katikati ya mfupa. Hatupasui huo mguu, mwananchi anajua anakuja hapa. Lakini pia akija hapa gharama si nafuu.
Ndio.
Gharama ni nafuu, tunampunguzia mwananchi nini? Gharama ambayo angeenda kuilipa kule juu. Na ndio maana serikali imeweka huo utaratibu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu kwenye hili tusimame kwa pamoja sana katika kufanya kazi hizo na kuakisi ule uwekezaji serikali umeweka. Sasa nikiwa namalizia, nilikuwa na rai kwa wananchi, lakini na nyie watumishi wenzangu. Kwa upande wa wananchi, rai yangu kwanza, ninawapa rai ya kuambia kwamba huduma za kibingwa zinatolewa katika hospitali za mikoa. Kwa hapa Dar es Salaam ninaizungumzia hospitali ya Mwananyamala, Amana na Temeke ambazo ni hospitali za ngazi ya mkoa za serikali. Huduma za kibingwa zinapatikana, zile za mifupa, zile za kina mama na nyingine ambazo zinapatikana hapa. Wakiwa wana shida wamepewa rufaa, waanze kwenda kwenye hospitali za mikoa kabla ya kwenda hospitali za juu. Kama zinafanyika hapa watapatiwa huduma hizo. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi kwenda kwenye hospitali kwanza za mikoa, na kama sio za mikoa waanze kwenye ule mfumo serikali uliowekwa, kwenye zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, ndio waende juu, kwa sababu huku kote umewekwa utaratibu wa kutoa, isipokuwa labda mwananchi yuko karibu na kituo fulani ambapo ni karibu hapo hapo, anaweza mara moja akaenda kupata huduma hiyo. Lakini vinginevyo ni vyema sana kuwashauri wananchi wafuate utaratibu. Kwa kuufuata unawasaidia katika ifuatacho. Cha kwanza, kuwapunguzia muda wa kutembea safari ndefu na kulipa nauli. Lakini la tatu, inapunguzia muda, hawaendi mbali kwenda ambapo kuna msongamano wa watu wengi. Lakini la tatu, inawapunguzia gharama zao za fedha. Kwa hiyo natoa rai wananchi.
Kiujumla huduma za Mwananyamala zimeboreshwa vizuri, na kwa kipindi cha miaka 4 ya Mama Samia tumeweza kuongeza huduma za kibingwa Lakini tumeboresha pia majengo. Tumeweza kuongeza jengo la magonjwa ya dharura, tumeongeza jengo la magonjwa ya figo ambayo kwa sasa tunafanya dialysis, lakini pia tumeongeza ICU. Lakini pamoja na kutuongezea majengo, vifaa pia tumevipata vya kutosha na dawa tunazo. Kwa hiyo kwa ujumla wagonjwa wamepata huduma kama zinavyotakiwa, na baada ya ziara pia wagonjwa wameongea na wameridhika na huduma ambazo wanazipokea katika hospitali yetu ya Mwananyamala. Kwa maagizo ambayo tumetoka kupewa kutoka kwa Katibu Mkuu ni kuendelea kuwaelimisha wananchi wajue ni uwekezaji mkubwa kiasi gani umewekezwa na katika awamu hii ya Mama Samia. Kwa sasa tuna huduma 12 za kibingwa Mwananyamala na tuna maspecialist wa kutosha. Kwa hiyo ametoa rai kwamba wagonjwa wasiende moja kwa moja Muhimbili, waanzie kwenye hospitali zetu za mikoa, huduma hizi watazipata, na wale ambao itaonekana wanahitaji huduma za bingwa bobezi basi wale tutawapeleka katika hospitali zetu za Muhimbili. Kwa hiyo tumepokea maelekezo na kwamba walau kila sehemu kuwe na elimu zinaendelea kutolewa ni huduma gani tunazitoa, kwa sababu inavyoelekea na tulichokiona kule maodini, kuna wagonjwa walikuja hawajui kama wanaweza kupata huduma hapa Mwananyamala, lakini baada ya kufika Mwananyamala wamegundua huduma zote zinaweza zikapatikana Mwananyamala. Lakini pia ametoa rai kwa watumishi. Watumishi na wenyewe wajijali. Tunajali wagonjwa, lakini sisi wenyewe hatujijali. Kwa hiyo ametoa rai kwa wananchi, kwa watumishi wa afya pia tuwe tunacheki afya zetu. Tunawacheki, tunawapima wagonjwa, tunawafuatilia, tunawapa dawa. Lakini inapofika kwenye swala la sisi wenyewe tunapoumwa, tunakuja tayari tuna complication, tunasahau afya zetu. Tukumbuke kufanya mazoezi, tukumbuke kufanya vizuri, tukumbuke kufanya mazoezi, tukumbuke kula vizuri na tukae na familia zetu. Pia katika eneo letu la kazi tumeshauriwa tuendelee kupendana, kwani majirani zetu wa karibu ni sisi wenyewe ambao tuko makazini. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha. Nimemaliza. Kipi sijaongea? Haya, unataka na hicho kipengele. Sasa hapo nataka nianze mwanzo. Haya, hospitali ya mkoa ya Mwananyamala. Sasa naanza mwanzo. Hospitali ya mkoa ya Mwananyamala tunatoa huduma kwenye manispaa mbili. Sisi tunatoa huduma kwenye manispaa ya Kinondoni na Ubungo. Na pia kuna wagonjwa wanaokuja wenyewe. Kwa hiyo tuna ambao tunapata wanatoka nje ya manispaa hizi. Kwa jumla tunapokea wagonjwa 1500 mpaka 1800 kwa siku, na asilimia kubwa ya hawa wagonjwa ni hawa wagonjwa wanaopata dawa za methadone, wale wa uraibu. Na kwa siku kwa wagonjwa wetu wa ndani tuna jumla ya wagonjwa 160 mpaka 200. Na madaktari bingwa tulionao kwa sasa tuna madaktari bingwa 33, na kwa sasa pia tuna madaktari bingwa bobezi Mwananyamala, ambapo pia watu wanaweza kuendelea kupata huduma hapa. Tuna madaktari bingwa bobezi wa figo, tuna daktari bingwa bobezi wa magonjwa ya mikojo, tuna daktari bingwa bobezi ya magonjwa ya watoto wachanga, lakini pia tuna mtaalamu wa radiolojia ambaye anaitwa neuroradiologist, ambaye yeye sasa anasoma zile vipimo vya CT na MRI vya wagonjwa magonjwa ambayo yanahusiana na mfumo wa fahamu. Kwa hiyo hizi ni huduma ambazo kwa sasa tumeziongeza na zinapatikana Mwananyamala. Hakuna haja tena kupata hizi huduma bobezi Muhimbili.
Naitwa Nuru Mgunda, nakaa Kinondoni B, mtaa Kanazi. Tunamwombea Mama Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, atupiganie sisi wenye hali za chini. Kama mimi hapa nilipo sina mguu mmoja, bado nina changamoto kubwa. Kwa hiyo tunamwombea kila la kheri, mitano tena yake hamna mwingine. Maana zamani huduma hizo uzipati, tushakufa sasa hivi siku nyingi. Hivi tuna survive. Mwenyezi Mungu anazidi kutupigania, na yeye ampiganie, atuvushe hapa tulipo, atupeleke sehemu nyingine. Tunasubiri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, maana sio sisi, Mwenyezi Mungu.
Amina.